Zifuatazo ni sababu za kulia kwa mtoto. Mtoto anaweza kulia, kuna sababu mbalimbali ambazo zinazoweza kumfanya mtoto alie, hasa hasa ni muda wa usiku. Muda wa usiku ni muda wa utulivu. Mtoto analia kwa sababu anakuwa na woga. Pili, mtoto analia kwa sababu ana njaa. Mtoto anaweza kulia kwa sababu ni tumbo kuuma, na mtoto anaweza kulia kwa sababu tu labda joto kali, na mtoto anaweza kulia kwa sababu labda tu njaa inamuuma au baridi kali kadiri ya mzunguko hapo wa hewa. Kwa hiyo vitu vikubwa ambavyo unavyotakiwa kufanya mtoto endapo analia, hasa muda wa usiku. Jitahidi mtoto uwe karibu naye, usimvalishe mtoto nguo nyingi sana ili awe asiwe na joto kali, lakini hakikisha mtoto ameshiba kabla ya kulala. Mtoto hakikisha awe ameshiba usiku. Hata kama umelala, lakini tenga muda kila baada ya masaa 2 mpaka 3, hakikisha uamke umnyonyeshe mtoto. Ni kawaida kabisa usiku mtoto kulia, kwa sababu watoto wengine mchana wanakuwa wanalala sana na usiku wanakuwa macho, na wanapokuwa macho wanahitaji kwamba kujua mama naye anamjali mtoto au na wakati huo sasa mama naye amezidiwa usingizi, na hapo ndipo sasa mtoto analia sana. Lakini sana sana mtoto kuumwa tumbo, yani wanaita chango, kwa sababu siku zile wiki ile ya kwanza, yani siku ya kwanza mpaka 5, mtoto tumbo linakuwa bado halijazoea kula chakula, yani halijazoea vitu, ndio maana basi tumbo linafinya finya. Hata sisi wakubwa kama tumbo likiuma hauwezi ukawa na subira, ila sasa kwa vile hawezi kulia, mtoto hawezi kuongea, kwa hiyo kulia ni ile ni communication. Ni kulia kwake ni kuongea kwake, maanake ana kitu kinamsibu lakini hawezi kuongea, basi ishara yake ni kulia, kwa sababu hakuna jinsi nyingine. Kwa hiyo mchukue mtoto, mnyonyeshe vizuri, na kila mara hakikisha umbeulishe, mweke hapa juu ya bega na umbeulishe. Hakikisha anaponyonya, anapovuta ziwa asivute na hewa, ili hewa ile itoke na anaendelea kunyonya. Hakikisha mtoto ameshiba, basi anaweza kulala. Lakini sasa ukiona mtoto bado analia, basi hakikisha unambeba hapa ili tumbo umfanyie kidogo masaji, ili aweze kupata kidogo uafueni wa tumbo kuuma. Otherwise angalia kama mtoto amejikojolea, labda umbadilishe pampers awe mkavu muda wote, kwa sababu anapokuwa mnyevunyevu pia, kwa sababu ngozi ya mtoto very sensitive, kwa hiyo inaweza ikawa na hali ya kuchubuka, kwa hiyo ikamchubua na yeye hawezi kusema, basi analia, ndio solution iliyokuwepo. Kwa hiyo basi nikutakia afya njema. Usisahau kusubscribe kama wewe ni mara yako ya kwanza kusikiliza channel yetu ya Sabina Online. Afya njema wewe pamoja na mtoto wako. Bye bye.
Halo mama, nimekuja mi mwanao, naomba unipokee. Halo mama, nimekuja mi mwanao, naomba unipokee. Halo mama, nimekuja na zawadi, naomba unipokee. Kwanza nikushukuru kwa wema wako, maana mama umenisaidia. Miezi 9 we mama tumboni mwako, mama ulinivumilia. Kwanza nikushukuru kwa wema wako, kwa maana mama umenisaidia. Miezi 9 we mama tumboni mwako, we mama ulinivumilia. Ya. Bwana, hii ni sauti ya D-Zone hapa naongea. Ya, nikukumbushe usisahau kusubscribe hii chaneli ya Sabina Online ili uzidi kupata habari muhimu na uzidi kupata elimu mbalimbali. Kikubwa usisahau kusubscribe.